GSN Property Solution wamekuletea viwanja vilivyopimwa Kigamboni Mwembe Mtengu. Viwanja vyetu vinaanzia square mita 225 na kuendelea. Viko tambarare, havina mabonde. Umbali kutoka stendi Mwembe Mtengu mpaka viwanjani ni kilomita 2 tu.
Watu walikuwa wanaamini zaidi mahakamani. Wako wapi majaji wenye heshima leo hii kama kina James Mwalusanya, wakina Lugakingira, wakina Robert Kisanga, wakina Barnabas Samatta? Yani ukiangalia hata zile etiketi zao tu, hata kuzungumza kwao tu, unamwangalia, unaenda mbele yake, hata kama umeshindwa kesi unafurahi mwenyewe. Watu walikuwa wanatoka Dar es Salaam wanaenda kufungua kesi Dodoma kwa sababu ya kumtafuta Mwalusanya. Kila alipo unamtafuta kwa sababu umeshamwamini, trust ipo. Sasa majaji wetu leo wanafananaje? Wanatuachia legacy gani? Challenge kwa majaji. Kwani rafiki yangu Kaijage, mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Taifa, ni jaji wa mahakama rufani. Anasikia mtu anasema huko, ukimtangaza mpinzani kwamba ameshinda, we huna kazi. Alafu jaji kimya. Wosia gani? Kimya. Ndio majaji wetu wa sasa. Kweli. Na hii taasisi ya tume ya tume ya uchaguzi inaongoza jaji wa mahakama rufani. Na majaji wengine wako pale. Kwa nini wasiondoke kwenye zile nafasi walinde heshima yao? Ni hatari kweli. Haya, tume ya sio tume, msajili wa vyama vya siasa, jaji. Sasa sisi tunaongozwa na majaji. Sasa majaji wetu hawa, mashemeji zangu hawa wote wawili, wote bahati nzuri wanatoka Kagera, mimi nimeoa Kagera, mashemeji zangu hawa wote wawili. Tuwakumbuke kwa lipi? Wanatuachia legacy ya namna gani? Majaji, heshima ya majaji, heshima ya majaji. Majaji wetu ili haki ipatikane. Mahakama zetu. Kwanza watumishi wa mahakama wako hoi nao, ajira zao na nini and so forth. Na baadhi ya majaji wetu wengine. Angalia, badala ya kutumia muda mwingi sasa kwenye haki, amani na mifumo imara inayolinda utu wa binadamu, taasisi imara, leo hii tunagombana wenyewe kwa wenyewe. Hebu angalia kesi ya ndugu yetu Freeman Mbowe na wenzake. Kesi ya Freeman Mbowe na wenzake, hatutaki kuingilia mambo ya mahakama, lakini kesi ya ile yote ukiitazama ni bila wasiwasi wote, circumstantial evidence zote, ni kesi ya kisiasa. Na ndio maana tulimwambia Mheshimiwa Rais aondoe mashtaka dhidi ya Mbowe na wenzake, tuachane muda mwingi wa mahakama wa Watanzania kufuatilia kesi hii. Hauongezi tija yoyote kwa Watanzania, haiongezi heshima kwa serikali hii, haiongezi heshima kwa rais wetu, haiongezi heshima kwa nchi yetu. Waachane na kesi ya Freeman Aikaeli Mbowe na wenzake, tuje kwenye meza tuzungumze kuhusu mifumo imara inayolinda utu wa binadamu. Kila siku badilisha jaji huyu, pingamizi hili hili, amekamatwa kwenye mazingira ya kudai katiba. Katiba maana yake nini? Ni kuunda taasisi imara zinazolinda mifumo ya utu wa binadamu. Na NCCR Mageuzi tarehe 11 na 12 mwezi wa 6 mwaka 91, siku ya Jumanne na Jumatano, tulianzisha kongamano la kudai mabadiliko ya katiba nchi hii. Na sasa tumerudi kwenye reli yetu kuhakikisha lazima tuwe na katiba mpya kwa maslahi ya mama Tanzania. Hiyo ndio mifumo imara inayolinda utu wa binadamu. Katiba yetu. Ukiwa na katiba ndio sheria mama, alafu unakuwa na sheria nyingine zinazoendana na katiba, sheria ya uchaguzi na nawaambia waziwazi, mimi namsifu sana, nampongeza sana rais mstaafu nadhani wa awamu ya 6 wa Zanzibar, mzee wetu Amani Karume. Tulikuwa naye Jumamosi iliyopita, alitoa mhadhara mzuri sana kwenye siku ya Maalim Seif, siku ya pili ya mkutano ule wa Maalim Seif, taasisi ya Maalim Seif, Maalim Seif Foundation. Mzee Karume amesema mnaenda kwenye uchaguzi, kanuni zetu hizi, sheria zetu haziko kwenye paved way, haziko kwenye barabara iliyonyoka kama wenzetu wa Ulaya. Sisi tunaingia kwenye uchaguzi, unasema kuna kishimo pale, pothole, wewe unajiingiza, kumbe sio pothole, ni handaki, unazama moja kwa moja, alafu unasema uko kwenye mfumo ulio sawa. Nampongeza sana Mzee Karume, na tunamuita baba wa maridhiano Wa Zanzibar, na tutamtangaza baba wa maridhiano. Tunaomba aje na bara pia awe baba wa maridhiano, tuweze tukawa na maridhiano ya kitaifa kwa maslahi endelevu ya taifa la Tanzania. Ameonyesha kwa ukomavu kabisa tangu alivyoanza mwaka 2009 tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2009, ilikuwa siku ya Alhamisi, alivyoanza Mzee Karume na Mwalimu Seif. Alifanya kazi kubwa sana kwa taifa la Zanzibar, mpaka kura ya maoni, mabadiliko ya katiba ya Zanzibar. Alifanya mambo makubwa tu. Kwa hivyo Mzee Karume tunamheshimu sana, na namwambia kwa kweli, na niliongea naye vizuri tu, tunamheshimu sana. Tunaomba awe na wengine sasa. Kwenye Korani tukufu tunajua Mzee Karume anaamini kwenye dini ya Uislamu, wanasema wale wanaona maovu yanatendeka wakikaa kimya, gharika ya Mwenyezi Mungu ikianguka inawaangukia wote, lakini inshallah Mwenyezi Mungu itamwepusha Mzee Karume na ataonja mbawa za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu amesema ukweli kabisa, amesema ukweli kabisa. Sasa wengine wako wapi? Wengine kuimba tu hey, yena, ya vipi? Nisiende sana kwanza nina mgeni hapa leo, nimejisahau tena kwa nahitimisha kwamba mifumo ya haki, na haki lazima ianzie kwenye ukweli. Taifa lenye watu wa kweli wanatoa haki, na haki ni tunda la amani. Nakumbuka hata Rais Magufuli alivyoita majaji, Jaji Agustino Ramadhani ameshatangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, alisema rais, haki inazaa amani. Tuangalie viongozi wetu, haki haipo. Mzee Agustino Ramadhani aliongea kwa uchungu sana. Mwenyezi Mungu ampe heri, alale mahali pema. Mifumo ya ukweli uzae haki, uione haki inatendeka kabisa, uone mahakama zetu zinatenda haki, uone mahakama zetu zimeshiba vizuri, uone ukienda mahakamani ukiona jaji unamheshimu jaji kweli kweli, ukiona gari ya jaji unasaluti wewe mwenyewe hata kabla jaji. Na waomba majaji wetu washikamane, warudi kwenye ethics zao, kwenye moral zao, kwenye maadili yao ya kijaji. Hata kama ukistaafu bado wewe ni jaji. Kuna baadhi ya majaji waliostaafu wanaharibu hata heshima kabisa, wanasema kweli huyu ni jaji huyu kweli, mambo gani haya? Hata matamshi yao ya midomoni unashtuka. Naomba majaji wetu na wasihi kabisa wajue kwamba hawapo, wasipokuwepo duniani watoto wao wapo, vizazi vyao vitakumbukwa na nini? Baba Askofu Dr. Martin Fatahel Shao anasema matendo yetu mema tunayofanya hapa duniani ni sauti huru na hai, miili yetu ikiwa iko kaburini. Matendo yetu mema, naomba majaji wetu matendo yao mema wanayofanya hapa duniani yao ni sauti huru na hai wakati hawapo duniani. Tuwakumbuke kwenye historia kama kina Lugakingira, kama kina Mwalusanya, wenzao kina Robert Kisanga, tuwakumbuke kwenye rejea zao, unasema yes, na vizazi vyetu hivi, ili tujenge mifumo imara inayolinda utu wa binadamu. Na hii mifumo imara tunazungumzia katiba, na sisi wanasiasa, watu wanasema eti oh, wanazungumzia tume huru ya uchaguzi au katiba kwa sababu haileti maji, katiba haileti chakula, haileti nini. Sawa, nimesema katiba haileti chakula. Tatizo la ukame leo, tatizo la maji hili, tatizo la kukatika kwa umeme, lote ni kukosekana kwa utawala bora, na hili ni tatizo la kikatiba. Na sisi tunahitaji tume huru ya maridhiano, tume ya uchaguzi yenye kutoa haki kwa wote. Tanzania ni mali ya Watanzania wote. Na hii tutazungumza na wenzetu. Na tunajua miaka 60 ya uhuru, kesho kutwa tutaazimisha mwezi ujao. Miaka 60 ya uhuru mwezi ujao. Tutazungumzia mambo ya haki, mifumo imara. Hebu tutathmini miaka 60 ya utawala ya uhuru wa nchi yetu. Na sisi tumetoa rai, na narudia tena, na tumeshaanza kuongea na wenzetu wengine ili tuwe na kongamano la kitaifa la kujadili miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Tujadili mifumo yetu, tujadili haki zetu, tujadili tunatoka wapi tunakwenda wapi, tujadili utawala wa sheria wa nchi yetu, tujadili utawala bora wa nchi yetu, tujadili demokrasia ya nchi yetu, tujadili haki za binadamu za nchi yetu kama zilivyo kwenye tamko la ulimwengu la haki za binadamu la tarehe 10 mwezi wa 12 siku ya Ijumaa mwaka 1948. Tuyajadili yote hayo. Tuwe na kongamano la kitaifa. Tujadili kwa ndugu yetu Freeman Mbowe ambaye ametimiza naye miaka 60, yeye ni Freeman independence ni mtu sasa. Tujadili kama Freeman bado yuko Ukonga, basi sisi Tukae mahali tujadili kwa nini Freeman birthday yake ya miaka 60 yuko Ukonga badala ya kuwa huru kweli kweli kujadili haki za Watanzania. Tujadili. Na bahati nzuri tumeshaanza mjadala, tumeshaanza kushauriana. Nimeshauriana na nilivyokuwa tarehe 28 ya mwezi uliopita tuliongea na Profesa Lipumba pale Kafu, tukamwambia tuitishe kongamano tushirikiane. Wamekubali ndugu zetu wa Kafu. Tumeongea na ndugu zetu wa Chadema, katibu mkuu akina John Mnyika na wengine, tushirikiane sote tuyazungumze haya. Leo tuna Mzee Shibuda hapa. Hebu tukae Mzee Shibuda, nisimalize wenyewe mlikuwa kwa wakati huo. Mtueleze kuhusu ili tarehe 9 tukutane tujadili kuhusu miaka 60 ya uhuru wetu. Tuko wapi na tunataka tuende wapi? Watanzania tujadili, tuwaombe wakina Jenerali Ulimwengu, tuwaombe wakina nani CAG mstaafu, nani? Yes, Professor Asadi wale, tuombe wakina Fatuma Karume, watu mbalimbali tu, taasisi mbalimbali, Legal Human Rights Center, wanasiasa, tujadili tuko wapi miaka 60 ya uhuru wetu. Na hii ni rai yetu. Rais amwachie Freeman Mbowe na wenzake na tujadili wote kwa pamoja. Na rais naye aje tujadili wote kwa pamoja. Na bahati nzuri na bahati nzuri nadhani Mama Samia yeye ni ana miaka 61 sasa, yeye amezaliwa na miaka 60. Ni wakati huo huo tu aangalie umri wake wa miaka 60, akumbukwe kwa lipi, atathminiwe kwa lipi. Kwa hivyo uhuru wetu wa miaka 60 tarehe 9 ya mwezi ujao, tupanuke wa Tanzania, tujadili kwa mapana. Hiyo ndio lengo la 16 la haki, amani na mifumo imara inayolinda utu wa binadamu, taasisi imara zinazolinda utu wa binadamu, tuzijadili kwa mapana. La mwisho la 17 ni ushirika wa kidunia, global partnership, ya kuweza kutekeleza yote haya. Sasa tunazungumza ushirika wa kidunia. Bahati nzuri rais juzi alikuwa Glasgow kule kwenda kuzungumzia masuala ya climate action, COP 26, yani coalition COP 26, Coalition of Parties 26, yani ule mkutano wa Conference of Parties namba 26, yani mkutano wa 26 wa masuala ya mazingira. Alishiriki vizuri na wenzake kuzungumza huko. Sasa kama yeye ameenda kushiriki kule kuzungumza kule, ni muombe ndugu rais na wengine wote, hebu wa Tanzania tutumie nguvu zetu, tushirikiane. Malengo haya niliyosema tangu namba 1 mpaka 17 yanahitaji ushirikiano wa kila mmoja, meza ya mazungumzo, dialogue, turidhiane, tuzungumze ili Tanzania iwe ni sehemu salama na nzuri ya kila mmoja wetu, uko serikalini, uko wapi, uko kwenye chama tawala, uko kwenye vyama vingine, tushirikiane sote kwa pamoja. Na NCCR Mageuzi, kwa sababu tumebobea, tuna uwezo huo wa maridhiano. Ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka jana ni ilani ya mwafaka wa kitaifa. Tuna maono mapana. Hebu tuje kwenye meza ya mazungumzo. Siku zote mazungumzo. Mzee Karume wiki iliyopita alisema mazungumzo. Mzee Nyerere alikuwa anatuambia mazungumzo. Nimeenda Umoja wa Mataifa kwenda kuomba uhuru wa kauli, na Nyerere akasema mwaka 58, anasema nimekuja hapa kuja kuomba uhuru wa Tanganyika. Kama Watanganyika, kama wakoloni hamtatupa uhuru wetu, tutawashtaki kwa Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu atasikia kilio chetu, tutashtaki kwa shetani. Tuko tayari kwa mapambano. Ni kauli ya Mwalimu Nyerere. Tumwenzi basi baba wa taifa letu. Tuenzi wimbo wetu wa taifa wa hekima, umoja na amani. Mahali penye kukaa meza ya mazungumzo pana hekima. Meza ya mazungumzo inaleta umoja. Meza ya mazungumzo inaleta amani. Na hili ni lengo la 17. Ili tukifika ajenda 2030 tuseme jamani, ile kurudisha Watanzania pamoja kama ndugu na Mwalimu Nyerere, na ambao ni msingi wa kwanza wa utu, ndugu. Mwalimu Nyerere alisema binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Sisi tuwe ni kielelezo cha Afrika. Na NCCR Mageuzi ni kielelezo, tunaitaka na tutajitahidi, na tunaomba Mwenyezi Mungu, wadau mbalimbali, tuifanye Tanzania iwe ni chimbuko na iwe ni kitovu cha utu duniani. Iwe ni chimbuko na kitovu cha utu duniani. Baada ya kuelezea hayo malengo 17 kwa kifupi, sababu ni marefu kidogo, sikuchambua yote, nimuombe kwa heshima kubwa kabisa kaka.
GSN Property Solution wamekuletea viwanja vilivyopimwa Kigamboni Mwembe Mtengu. Viwanja vyetu vinaanzia square mita 225 na kuendelea. Viko tambarare, havina mabonde. Umbali kutoka stendi Mwembe Mtengu mpaka viwanjani ni kilomita 2 tu. Pia viwanja vimezungukwa na makazi ya kisasa. Kuna huduma za kijamii kama maji, umeme na hospitali karibu kabisa na mradi. Kumbuka, kila square mita moja ni shilingi 12,000 tu. Utaratibu wa malipo ni kuanza na milioni 1.5, halafu kila mwezi Utalipia 300,000 kwa muda wa miezi 4, na hapo utakuwa umekamilisha bei ya kiwanja, yani 2,700,000. Miliki kiwanja chako leo, tupigie simu namba 0752744781 au 0620600146. Kwenye Facebook na Instagram tunapatikana kwa jina la GSN Property Solutions. Ujanja ni kumiliki kiwanja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.